Hotuba yake rais inayofanyika kila mwaka katika makao makuu ya bunge ilifanyika hii leo. Hotuba hiyo ikiwa imecheleweshwa kwa muda wa miezi 6 baada ya Kenya kukumbwa na msambao wa COVID-19. Hii ikilazimu bunge kuahirisha shughuli hadi mwezi huu wa Novemba. Katika shughuli hii bunge lililazimu kupunguza idadi ya wale watakaoketi katika bunge, huku wanasiasa wapatao 114 pekee wakiruhusiwa kuwa ndani ya bunge hilo. Waliosalia wakabaki kufuata shughuli hiyo kwenye hema iliyoezekwa. Nje ya majengo ya bunge, maafisa wa polisi nao walionekana kuvaa maski zilizofanana, ikionyesha taswira tofauti na ile ya Aprili mwaka jana. Wanasiasa nao wakitoa hisia kulingana na hotuba ya rais.
But the president amekuwa committed ya kusema ya kwamba watatoa mwelekeo wa kusaidia vijana ili wajimudu kimaisha. Na vile alisema hivyo, hata ulisikia wabunge wengi wakimshangilia kwa sababu hili zimekuwa swala nyeti. Wakenya wengi wameenda shule na hakuna kazi. So amesema ile mambo ya that empowerment programs, but you see, saying and implementation, the two are totally different things.
Aidha, sheria za udhibiti wa COVID ulionekana kupewa kipaumbele, kwani yule yote aliyepewa idhini ya kuingia bungeni basi alilazimika kufuata sheria hizo. Martin Opio, K24 TV.